بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 30 mwezi wa Jumada al-Akhira mwaka 1441، katika darsa ya kitabu Tauhid Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. تمalizia إن شاء الله تعالى leo باب ما جاء في كثرة الحلف، أي من النهي، mlango unaozungumzia makatazo ya wingi wa kiapo na kula yamini, kukithirisha yamini ni jambo limekatazwa. Qala rahimahullah, وفيه عن ابن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: خير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم ثم يجيء قوم تسبق شهادة أحدهم يمينه ويمينه شهادته. قال إبراهيم هو أبو عمران إبراهيم بن يزيد النخعي الكوفي من التابعين. إبراهيم النخعي رحمه الله نكتك تابعين ومن فقهائهم، katika wanaovyuoni wa tabi'in wakubwa. مات سنة 96 من الهجرة رحمه الله، alikufa mwaka wa 96 Hijria, kwani katika tabi'in aliyekufa wakati bado baadhi ya masahaba wako hai. Asema kanu yadribunana ala shahadati wal ahdi wa nahnu sigharun. Khairu nasi qarni, Mtume sana anasema wabora wa watu ni hii karne yangu, na hii ni shahada na tazkia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa masahaba wake, kuwa karne yao ndiyo bora kabisa katika huu umma. Khairun nasi qarni, watu wa bora aliyewahukumia kuwa ni wabora kabisa katika huu umma, Mtume sallam amehukumia watu wa karne yake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa yeye ndiye mbora katika viumbe wa Allah, wanaofuata katika huu umma wake ni masahaba wake, wao ndio waliojishindia ubora huu kwa wema waliokuwa nao, kainusuru hii dini na kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuifikisha hii dini pale ilipofikia. Thumma alladhina yalunahum, ambao ni tabi'in, au wanaowafuata الصحابة. Kwa wale wanaofuata masahaba katika tabi'in, pia Mtume sallam amewahukumu kuwa ndio wanaofuata kwa ubora. Kwa hivyo baada ya masahaba tabi'in, thumma alladhina yalunahum, kisha wale wanaofuata tabi'in, atba'u at-tabi'in. Thumma yaji'u qaumun tasbiqu shahadatu ahadihim yaminahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kisha watakuja watu baada ya hawa wema, watakuja watu. Kuna kaumu hiyo ya watu ambao ni waovu, wana uovu. Katika uovu wao Mtume sallam aliotaja tasbiqu shahadatu ahadihim yaminahu wa yaminuhu shahadatahu, ay yajma'u bayna al-yamin wash-shahada, fataratan tasbiqu hadhihi wa taratan tasbiqu hadhihi, akusanya baina ya yamini na shahada, mara atanguliza shahada yake, mara atanguliza yamini yake. Itakao kuja mbele ya atanguliza kwa sababu ya kutoadhimisha yamin, ambapo ndani kutajwa jina la Allah, na kutoadhimisha uzito wa jambo la shahada, akawa atoa ushahidi wa uongo bila ya kujali. Na wako wanaofanya mambo kama haya. Ibrahim an-Nakhai rahimahullah aeleza hali ilivyokuwa wakati wa tabi'in. Qala kanu ay tabi'un, alhamdulillah, yani kanu ay tabi'un, walikuwa tabi'un. Tukitaja tabi'un ni wale ambao hawakumuona Mtume sallam, bali waliishi pamoja na wale walioishi na Mtume sallam ambao ni masahaba. Yadribunana ala shahadati wal ahdi wa nahnu sigharun, walikuwa wakitupiga wakubwa zetu kwa jambo la shahada na ahadi wakati sisi ni wadogo. Wakati watoto wadogo walikuwa wakitoa shahada na kuwapa viapo, walikuwa wakichapwa. Leo mtu aweza kumuona mtoto anketi na wenzake, wallahi wallahi, wala mwambii kitu mtu. Ama hamjaona nyinyi? Mara ngapi utaona watoto hapa kwa mambo yao ya kitoto, wallahi tena nasema wallahi, na watoto wetu ongeza na haki ya Mungu tena. Na wewe mtu mzima wapita huwa katazi jambo kama hili. Mwisho watakuja kuona ni kitu cha kawaida tu kuwapa. Walikuwa tabi'in, mtoto akifanya jambo kama hilo yuachapwa au akatazwa, usifanye hivyo, usitumie jina la Allah ovyo ovyo kwa ajili ya gololi, sio kwa ajili ya mpira. Wallahi nitoka out. Wallahi kutoka out. Sasa tumwambie, tumwamini nani? Huyo asema wallahi nitoka, wallahi kutoka. Nini mpira? Kwa hapo hapo. Sasa watakana watiwe adabu, wakatazwe kutokamana na kitendo kibaya kama hiki, kwa sababu wakikulia nacho mwisho wataona kiapo ni jambo la kawaida tu, waweza kuapa na ukadanganya tu, kusema uongo, hakuna shida. Na ndiyo maana ukaona leo watu wamekuwa kuapa kwa kitu cha kawaida, kisha kwamba sikukusudia, mimi najua ndani ya moyo wangu sikukusudia, mbona basi umeapa? Haina neno. Sasa nitatoka vipi yule alazima?
An lazima iwe hivyo, sawa, nimekubali. Sasa utakuja hapa wallahi tena, sasa utakuja kesho hapa wallahi, wallahi tena, kisha kiondoka kwenda zako, usifanye lolote. Yani watu wamekuwa wachukulia kiapo ni jambo la kawaida kabisa. Kwa nini? Kwa sababu tangu utotoni watu wamezoea mambo kama hayo. Wallahi, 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 katika mambo ambayo hayastahili kuwekwa viapo ndani yake. Lialla ya'tadu ilzama anfusihim bil'uhud, walikuwa wakichapwa kwa ajili ya ahadi na viapo ili wasijilazimishe nafsi zao ahadi. So mtu aweza kujilazimisha ahadi kisha sitekeleze. Lima yalzamu alhalif min alwafa, sababu yule anayeapa lazima atekeleze. Wakadha shahadatu lialla yashul alayhim amruha, isije lile jambo lake likawa sasa ni sahali kwa wao, shahada iwatoa tumeshahidi, ashuhudia katika jambo pengine ni uongo baadaye. Kwa hivyo kuanzia watoto walikuwa wakifundishwa adabu, wala mtu aseme lakini hawa watoto wadogo hawana neno. La, akikulia nalo lile jambo ndio ataendelea nalo. المعنى الإجمالي للحديث: يخبر صلى الله عليه وسلم أن خير هذه الأمة القرون الثلاثة. Mtume صلى الله عليه وسلم atueleza hapa katika hadithi hii kuwa bora katika huu umma ni zile karne tatu za mwanzo, ndio bora katika huu umma. ثم يأتي من بعدهم قوم يتساهلون في الشهادة واليمين, kisha watakuja baada yao watu ambao watazembea katika jambo la shahada na kuapa yamini. Itakuwa kwa wao ni jambo la kawaida, wazembea tu, mtu yuapa na ni muongo wala hajali, au mwana mtu atoa shahada ya uongo wala hajali. Lidhafi imanihim, kwa sababu ya udhaifu wa imani zao. Fayakhifu alayhim amru shahadati wal yamin tahammulan wa adaan, ikawa kwa wao ni jambo sahali na jepesi jambo la shahada na yamini, kujibebesha na kuifikisha kwao yawa ni jambo sahali tu na jambo jepesi kwa wao. Liqillati khawfihim min Allah wa adami mubalatihim bidhalika, kwa sababu ya uchache wa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kutojali juu ya jambo zito kama hili. Ni jambo zito, lakini baadhi ya watu wamelifanya ni jambo sahali. Mtu akaingia katika viapo, akaingia katika kushuhudia uongo wala hajali. ويخبر إبراهيم النخعي عن التابعين أنهم يلقنون صغارهم تعظيم الشهادة والعهد لينشأوا على ذلك ولا يتساهلوا فيهما. ناتب خبار إبراهيم النخعي kuwa tabi'in au kuhusu tabi'in walikuwa watoto wao wakiwalakinisha kuadhimisha shahada na ahadi ili wakulie bila ya kusahilisha au kuchukulia kuzembea katika mambo haya mawili, kuyachukulia ni sahali. Walikuwa hawachukulii ni jambo sahali, jambo la shahada, jambo la ahadi, jambo la kiapo, si jambo sahali.
مناسبة الحديث للباب أن فيه التحذير من التساهل باليمين والشهادة. Munasaba wa hadith kutajwa katika mlango huu, ndani yake mna tahadhari, tutahadharishwa kutokamana na kuwa na tasahul na kuzembea katika suala la yamin na shahada. Mtu akalichukulia ni sahali tu, makosa, kwa sababu ni jambo zito katika dini ya Allah, kwa kuwa jina linalotumika hapa ni la nani? La Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yustafadu min alhadith, faida zinazopatikana katika hadithi hii. Awala, أن القرون المفضلة ثلاثة، أن القرون المفضلة ثلاثة، وأنهم خير هذه الأمة. Karne zilizokuwa bora kabisa katika huu umma ni karne tatu za mwanzo. Wale walikuwa watu bora kabisa, na ndiyo mtu akitaka dini yake anaumwabudu nayo Allah subhanahu wa ta'ala iwe imenyoka, awafuate hawa, kwa sababu hawa ndio walikuwa wakiitekeleza dini ya Allah katika maisha yao. Kiangalia zile karne tatu za mwanzo, utakuta kuwa wale ndio kuigwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikitajwa as-salafu salih, wa kwanza wanaokusudiwa ni hao sahaba na wale waliofuata kwa wema katika karne zilizokuwa bora. Hao ndio salaf. Na mtu akiitwa salafi akiwa kweli yuko katika njia ya salaf, ni kuwa awafuata hawa. Kwa lisikushtue neno salafi, maana yake ni yule anayewafuata wale wema waliotangulia, salaf. Kwa hivyo anasibishwa kwa salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Sijui kwa nini leo tuishi katika asri ya ajabu sana, watu wa ajabu. Mtu akiambiwa fulani yule ni ikhwani, wala ashtuki katika maikhwan muslimin. Akiambiwa fulani yule ni tablighi, wala ashtuki. Akiambiwa fulani tahriri, wala ashtuki. Lakini akiambiwa fulani salafi, hiyo bwana haifai bwana, huwa samakum almuslimuna min qabl, huwa samakum almuslimina min qabl. Niwaita waislamu Ibrahima, kuita nini masalafi? Sawa sawa. Hebu tukuulize bwana mkubwa, na wewe nani Muislamu? Sema yeye mimi Muislamu. Mshia ama msunni? Ha, mimi si mshia bwana, mimi msunni. Ah, wasamakum muslimina bwana. Sasa ushaanza kugawanya watu bwana. Mshia na msuni kitu moja, si wote Waislamu. Ah, mimi si mshia. Basi wewe pia wagawanya umma. Haya, msuni tumkubali. Sasa wewe nani? Sufi? Pia masufi wajiita masuni. Ama nani katika mapote wanajinasibisha na sunna. Wewe yupi? Asema mimi Muislamu nafuata Qur'an na Sunna. Hata mshia pia asema fuata Qur'an na Sunna. Na msufi pia asema yeye fuata Qur'an na Sunna, bali asema yeye ni katika ahlus sunnati wal jamaa. Sisi ndio wale ahlus sunna wa ukweli. Mmoja sema ahlus sunnati wal jamaa wa kikweli ni sisi. Haya, wasemaje bwana mkubwa? Ah, lakini mimi nafuata Qur'an na Sunna. Sasa jifanye yumo pia kwa ufahamu wa wale wema waliotangulia. Sasa sentensi ndefu hizo, mubtada na khabar, ana salafi, انتهينا. المبتدا والخبر, ana salafi, bas. Ndio maana ya Muislamu anayefuata Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia, basi huyo ndio salafi kwa kifupi. Lakini wengi katika watu hii nisba Hawaitaki kabisa, hawataki kuisikia. Sababu sijui nini, Allahu a'lam, ni jahil ama ni kitu gani, lakini hili jambo waqi lipo. Na kuna wengine pia wako utawasikia wasema wallahi wale walingania katika haki, lakini ingelikuwa si wakali na wana hikma basi hata mingi kwa salafi. Basi tumkubali wewe salafi tufundishe hizo hikma. Ni hiyo tu inayokufanya usiwe salafi. Basi kuwa salafi, alafu wewe una hikma kubwa, wewe njoo wafundishe, uambie hikma ni hivi na hivi kwa dalili. Basi kwa nini usifuate njia ya haki kwa sababu ya hilo tu? Bimaana umekubali ni haki, sio? Hafuata. Asema mmoja, kuna kitu kimoja tu mimi ndo sikukubali, kule kusema kuwa hao watu wa bid'a, hao watu wa sunna, mimi ndo sikubali, lakini kila kitu nakikubali chao. Basi mwanzo kuwa salafi, alafu utaambiwa kwa nini wao wasema hivyo. Ukishaingia katika usalafi utaelewa kumbe ni sawa kufanya hivyo. Kwa nini? Kwa dalili kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Oh sawa, alhamdulillah, basi mfuata haki. Kwa kuna watu wajua ni haki, basi. Kwa hivyo hawa wafuata hizi karne tatu zilizokuwa bora kabisa katika ufahamu wao. Ndio maana yake hilo neno. So mtu asikudanganye kawaita mawahabi, mkawaita nini, mkawaita ni hao hao salafiyun. Ama wale hizbiyun wale wana manahij zao tofauti kabisa na hawa ambao wanawafuata wale wema waliotangulia. ثانيا ذم التسرع في الشهادة واليمين. Katika hadithi hii kumesimangwa kuwa na tasarru, mtu kuwa na ujasiri wa kufanya hili jambo kwa haraka haraka la shahada na kiapo. Kitu kidogo tu yuapa shahada yokimbilia, la, usiwe na tasarru na hili jambo. ثالثا علم من أعلام نبوته صلى الله عليه وسلم فإنه وجد ما أخبر به. Hii ni alama na dalili katika dalili za utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yale aliyoyataja yakawa kama vile alivyosema, yakawa kama vile alivyosema. Kwa hivyo hii ni alama ya kuonyesha kuwa ni mtume wa Allah na kuwa hatamki isipokuwa kwa wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Rabi'an, inayatu salaf bitarbiyati as-sighari wa ta'dibihim. Salafu salih walikuwa na inaya na watoto, kuwafundisha dini na kuwafundisha adabu, kwa sababu mtoto vile unavyomlea ndivyo anavyokuwa. Mtoto unavyomlea ndivyo anavyokuwa. Ukimlea katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ukimlea katika kuipenda haki, ukimlea katika kuifuata dini ya Allah, basi atakuwa na hilo jambo mpaka atakuwa mtu mzima na hilo jambo. Lakini mtoto kuanzia mdogo ukawa wazembea, kisha ukasubiri ashakuwa mtu mkubwa, sasa ndio waanza wataka kumchonga, kutakuwa na uzito sana katika hili jambo. Tarbia muhimu sana ianze kuanzia chini. Ni wangapi katika wazazi leo ambao wajuta kwa kuwa watoto wao hawakuwalea katika misingi ya kisawasawa walipokuwa wadogo? Wale watakaonyooka wakishakuwa wakubwa, illa man rahima Allah, ni wachache sana, sababu tangu utotoni hawakulelewa katika malezi ya kisheria, malezi ya dini. Wewe mzazi, kuwa na ikhlas, kuwa na ikhlas katika kumlea mtoto wako. Mpe haki yake ya ilmu ya dini ya Allah na kumtambua Mola wake kwa ikhlas.
Ukitarajia malipo kwa nani? Kwa Allah, si kwa mtoto. Akikuwa mkubwa yule mtoto, kwa mfano ikatokea hao walala wote, hao walala tu, amkene aba nani Hafs, nalala sana bwana, do nalala kweli kweli, hata mjui kuendelea nini. Kimaliza waitikia kitu, mmeelewa eh? Allahu musta'an. Almuhim, mtoto ukimlea kuanzia akiwa mdogo katika misingi ya dini kwa ikhlas, ukitarajia malipo kwa Allah. Kwa mfano akawa mkubwa, kisha yale anayoyafanya yakawa kinyume na vile ulivyomlea, ghafla amekuwa jabari yule mtoto, akutukana wewe kama baba, akudharau wewe kama baba, huyu lakini si nilimlea mimi kisawa sawa. Sasa hili haliko katika mikono yako, na wala yule baba aliye na ikhlas ambaye amfanya lillah hatosikia uchungu sana katika hili. Kwa nini? Kwa sababu alifanya lillah. Sasa ikiwa yule mtoto hampi haki yake, yeye wajua haki yake ataipata kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na maadamu amemlea katika misingi ya kisheria, basi halaumiwi yule mzazi kwa uovu wa yule mtoto. Uovu ni uovu wake. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa'alayha. Na hatutakuwa wabora sisi kuliko Nuh alayhi salatu wassalam, ambaye alimlea mtoto wake bila shaka katika misingi ya dini ya kisawa sawa, ni mtume wa Allah, na akatokea mtoto wake ni katika maadui zake. Ya bunayya yarkam ma'ana, ya bunayya yarkam ma'ana wala takun ma'al kafirin, qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma'. Babake amwita, njoo upande na sisi hapa, usiwe pamoja na makafiri. Amwambia nitapanda juu ya jabali litaniokoa na maji. Yani mimi niko pamoja na nani? Na hawa makafiri, niko pamoja na wao. Fahala bainahuma almawju fakana min almughraqin, kaja wimbi kubwa zamrishuna mbali, hakuna aliyesalimika siku hiyo isipokuwa aliyokuwa ndani ya jahazi la Nuh peke yake. Wote waliangamia, hakukubaki mtu. Na ndio maana salafu akasema as-sunnatu safinatu Nuh, sunna ni kama jahazi la Nuh, man rakibaha naja wa man takhallafa anha halak, atakayepanda juu ya jahazi hili huyo ataokoka, na atakayeliwacha lile jahazi likaondoka huyo yuafa, tunakuangamia. Na huu ni mfano mzuri sana. Nuh alayhi salatu wassalam akamkosa mtoto wake aliyemzaa, lakini bila shaka alimlea kwa malezi yanayotakikana ya kisawa sawa. Sasa wewe fuata asbab za kisheria. Ikiwa imetokea kutokea huko mbele, hilo haliko katika mikono yako. Na ndio utaona baadhi ya watu wajinga sana kwa mzazi ambaye amemlea mtoto wake katika misingi ya kidini mpaka akakua, kisha yule mtoto kawa afriti. Ah, baba gani yule? La, ingelikuwa yule baba ni mzembe sawa. Kuna baba mmoja mimi namjua, mtu wa tablighi, daima yeye atoka, daima yeye atoka. Allah khaliq, Allah raziq, Allah toka tu. Juhudi na bidii jamani, juhudi na bidii jamani. 40 akirudi 3, akirudi miezi 4, akirudi miezi siku 40, akirudi najitolea bana, maisha yangu mimi natoka tu. Natoka watoto kuanzia wadogo mimi nawajua, jirani kule. Wakua mwisho watoto wavuta bangi kweli kweli. Bangi hawasikii kweli kweli. Wamekuwa yani balaa ndani ya mtaa. Sasa wewe uenda kuwaita watu huko unakokwenda na bila ya ilmu na jahal, umewacha watoto wako hukuwalea maisha yao wakuwa wenyewe tu, wajilea wenyewe mitaani. Kama huyu wa kunyoshewa vidole kuambia wewe umezembea katika ulezi, We daima hauko nyumbani, wasafiri huku kusafiri huku kusafiri huku, uenda kufanya nini? Ndakulingania watu, si uanze hawa watoto wako ndani ya nyumba. Sasa huyu tutamwambia kwa huu mzembe huyu, huu mzembe, maanake twamuona wazi huyu hakukaa na watoto wake chini akawaongoza akawaelekeza. Yeye daima hayuko, hana time. Ama na wengine wameshughulishwa na dunia, ye aona kule kutafuta kule mali na nini na kuwekea watoto nyumbani ndio kuwatengeneza. Mashughul, hana time na watoto wake wala na mke wala chochote. Akitoka asubuhi harudi tena mpaka pengine saa 3 saa 4 usiku, mpaka akiulizwa watoto wako wamekuwa kiasi gani sasa, anyosha mkono kwa mapana, si kwa urefu, kwa sababu akitoka wamelala, akirudi wamelala. Kwa hivyo yofanya kwa mikono yake kwa upana wankuwa hivi, si hivi kwa urefu, sababu hawaoni, hana muda na wao. Kisha huyu watoto wake hawasikii. Wallahi mara ngapi upigiwa simu na wazazi, huyu mtoto anishinda, huyu hivi na hivi, na ukimwangalia yule mzazi ni mtu wa kuzembea katika malezi ya wale watoto. Wangapi tupata tabu wallahi alazim kwenye madaris hizi, masimamia madrasa hizi. Mtoto yuaja madrasa saa 4, saa 4 billahi alaikum, saa 4 waje kusoma nini mtoto? Wakati wa fusha break ile ndio mtoto yuaje. Umwambia mzazi, vipi, mbona mtoto amechelewa namna hii? Shukuru ankuja wewe. Ah, wallahi alazim, mzazi akwambia shukuru ankuja, asingekuja huyo. Kama ambaye tumeketi hapa tuongoja customer waje, sio? He wallah. Wallahi mi baadhi ya walimu kwa mfano watakuomba wasemaje ushauri wako tuwafukuze. Naambia angalia, mimi pia nafikiria hivyo hivyo, lakini hebu angalia malezi wanaopewa hawa watoto. Mfano ukiwafukuza wende wapi? Basi hawa waekeni gumbaru, unajua gumbaru, waekeni darasa lao kando la hao watoto ambao wamekosa malezi nyumbani, angalau wafundisheni kutawadha, kuswali, wajue kusoma Qur'ani kidogo, hata kama mjuzu wa amma, sio tusiwapoteze kabisa, manake balaa katika mujtamaa. Wallahi kama hutawaonea huruma huu, basi wale watoto watakuwa balaa katika mujtamaa. Aja mtoto anavyotaka yeye, alafu kwa mfano siku ya Jumapili alala, na mzazi ndo siku yake ya kulala, alala. Kisha siku ya pili ukimwambia mzazi, vipi, mbona jana hakuja? Ah, boss alikuwa amelala. Wajua jana Jumapili hakuna mtu amwamsha mwenzake bwana. Ya jamaa, taraun hadhi al-umur waqi'a, wallahi ya mambo yatokea. Na wewe ukitaka kuyajua ulizeni walimu wa madaris, watawaambia. Nendeni kwa walimu wa madrasa, watawaambia vituko vya ajabu wanavyoviona na watu wanavyodharau kusomesha watoto wao dini ya Allah. Kuna mama mmoja amekuja hapa kila siku, mara moja, mara mbili, mara tatu. Mama mtu mzima, nitaka imamu, nitaka msitio, naambiwa wewe mama kutafuta sana, kuna nini? Fikiri labda yataka nusra, tumtafutie mume aolewe. Nakuja yule mama ni mtu mzima, una nini? Asema mtoto wangu asikii kweli kweli. Sasa nitakumsomea ruqya. Na hiyo mchezo. Sasa tukimsomea ruqya ndo atanyoka. Kwa hivyo hukumlea tangu mwanzo, ukamgoja wewe mpaka akawa mtu mzima, sasa hasikii. Sasa asomee ruqya ndio ataongoka, yani anyoke. Wallahi alazim, siwaambii, nawaambia mambo waqi'. Waqi'. Si vitu ambavyo nazungumza na vitunga, mambo tuyaona mingi hapa. Nakumbuka mmoja katika ikhwa hayuko hapa, nikamwambia hebu mfuatilize huyu mtoto yuko vipi. Akaenda mtaani huko akamwona yule kijana, Kumbe yule mzazi yule mtoto kila anachotaka yuampa, anamfanyia urafiki na yeye akamjua. Sasa siku zile alikuwa amezidi kwa sababu kuna simu latest imetoka hajamnunulia. Ana simu kubwa lakini ile asema kuna latest hajaletewa. Kwa hivyo lazima anunuliwe ile simu ama nitamtesa yule mama mpaka ajue hiki nini. Muona? Lakini mtoto yuko secondary school anunuliwa simu kubwa, alafu yule mama like, wajua sijui ana shetani, wajua nafikiri ana shetani kwa sababu akiingia nyumbani wafunga mlango atoki tena. Yuachati. Yuachati. Ndo shetani wewe. Ana marafiki elfu akutakia nini wewe? Akishika ile simu ana marafiki elfu pale yuachati. Mpaka usiku. Na usiku mpaka saa 8 za usiku chat. Aliyemnunulia nani? Jamani, watu wachunge sana katika malezi ya watoto. Haswa asri tunaoishi, wallahi asri tunaoishi sisi, hali za watu zimebadilika sana. Watu watakana wachunge. Sasa kuna jihad kubwa sana katika kuwalea watoto, si jambo la mchezo. Wallahu musta'an. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.